Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, Baba wewe unayeishi milele, Mungu wewe uliyekuweko kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, lakini Baba wewe uliye mkuu na mtawala wa ulimwengu huu, lakini Baba kwa kuwa katika ulimwengu huu hakuna aliye kama wewe, basi tunatumia nafasi kukusifu, kukutukuza. Na Baba, tunapokuja hapa tunakuja kwa ajili ya kuisikia sauti yako, ambapo kupitia madhabahu hii ya neema utapenda kunena nasi na utasemezana na sisi vile ambavyo umetuandalia sisi. Lakini Baba, ni siku mpya ambapo tunakushukuru kwa mambo ambayo mengi umetenda katika maisha yetu, kwa namna ambavyo umeweza kutulinda. Baba, tunasema asante kwa maana haya umeyatenda katika maisha yetu, kwa maana liko jambo lililo kuu ambalo umelikusudia kwetu tangu pale ulipoweza kutujua hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu. Kwa maana Baba, ulipoweza kuviumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, ulipomuumba mwanadamu ulikuwa na kusudi naye, kwa sababu ulimfanya kuwa msaidizi wa kuvitawala vile ambavyo Baba wewe mwenyewe ulikuwa umekwisha kuviumba. Tazama katika majira haya na wakati huu tunapokuja mbele zako, tunakuja hapa tukiwa nao utiari, tunakuja tukiwa tumejiandaa. Lakini Baba, inawezekana tumetoka huko tukiwa nayo mizigo yetu, lakini tunajua kwamba tunapokuja katika madhabahu ya neema ni sehemu sahihi na chaguo ambalo sisi tumelichagua, ya kwamba yale yote ambayo Baba inawezekana natuzonga katika maisha yetu, basi tumekuja hapa na tumekukimbilia wewe, ili basi tuweze kuitua mizigo yetu na tuweze kuendelea kutakaswa na kuendelea kuwa watakatifu kama ilivyo desturi ya wale ambao walikuwa wakikusanyika ndani ya kanisa. Tunasema asante pia kwa ajili ya kazi hii njema ya wokovu ambayo ulianzisha. Tazama mikononi mwa mwanao Yesu Kristo ulipoiweka, naye alipokuwa akiondoka hapa kutuacha wakiwa, aliacha mikononi mwa mitume. Hata hivi leo kazi hii imezidi kusonga mbele. Lakini tunaposimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, tunamwombea mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa maeneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo, ambao kwa pamoja tunaendelea kuungana tukiifanya kazi hii izidi kusonga mbele mpaka wakati ule Bwana atakaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini tunajua kwamba tunafanya hivi kwa maana ya kwamba tunaitengeneza hesabu yetu, maana kila mmoja Bwana atakapokuwa amerudi, tumekuwa tukifundishwa na kueleza ya kwamba kila mmoja wetu ataweza kuitoa hesabu ya kile ambacho aliweza kukifanya. Basi Baba, endelea kututengeneza na kutuandaa ili majira hayo yatakapolijia kanisa, basi kila mmoja wetu awe tayari amejiandaa vile ambavyo wewe utaona ya kwamba inafaa na kustahili. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunapokuja hapa, tunajua wako wapendwa mbalimbali, inawezekana wako njiani wanakuja mahala hapa. Basi Baba, wote kwa pamoja waongoze, tukawe nao katika ibada hii na ikupendeze, tulisikie neno lako kwa pamoja, ili liendelee kutujenga, lituimarishe, lakini Baba lituandae kwa ajili ya majira mengine ambayo kanisa linajiandaa kwa ajili ya yenyewe. Lakini Baba, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote ambao Baba inawezekana hawataweza kufika hapa ama kwingineko ambako ibada hizi Jumapili hii zinaweza kuitishwa. Wengine inawezekana ni wagonjwa wamelazwa mahospitalini, wengine majumbani. Lakini Baba, wote hawa wasaidie na uweze kuwaponya, maana Baba shauku yao ni kuendelea kuwa na uzima, lakini Baba shauku yao ni kuendelea kuita wewe ili uendelee kuonekana katika maisha yao, ili basi wewe mwenyewe uendelee kujitwalia sifa pamoja na utukufu. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuwaombea wale wote, inawezekana pia ni wagonjwa lakini wamekuja ndani ya nyumba yako, msaidie kila mmoja. Na wengi wetu ambao tumekuja hapa, inawezekana tunayo mambo mbalimbali ambayo tunatamani kupata kwako, lakini Baba, inawezekana tunakuja hapa tukiwa tunajinyenyekeza ili wewe mwenyewe uweze kututazama mmoja mmoja katika mioyo yetu na nafsi zetu. Basi Baba, tusaidie katika yale yote ambayo Baba inawezekana tumewaza ya kwamba wewe mwenyewe tunapoyaleta kwako utaweza kutusikia. Iwe ni mipango mbalimbali tuliyo nayo, basi Baba, kama wana wako tulioko ndani ya kanisa, endelea kutusaidia. Lakini Baba, pia tunajua kwamba wako wenzetu ambao inawezekana wanapitia nyakati ngumu, wengine wameondokewa na wapendwa wao, wapo katika vilio na misiba. Basi Baba, wasaidie, lakini fanyika kuwa faraja kwao, wape tumaini, Wajue kwamba wewe ni Mungu ambaye haya yote umeweka katika maisha ya mwanadamu ili aweze kutambua majira pamoja na nyakati zote zile ambazo wewe ulikwisha kuziweka. Lakini pia Baba, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao Baba inawezekana asubuhi hii wanaendelea na safari za hapa na pale, wengine wanasafiri nchi kavu, wengine angani, lakini wengine majini. Wasaidie kila mmoja ili basi Baba wewe mwenyewe uendelee kudhihirika katika maisha yetu. Lakini pia Baba, asubuhi hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako, endelea kulisaidia. Tupo katika nyakati na majira ambayo Baba yalikwisha kutabiriwa ya kwamba ni majira ambayo ni hatari. Nchi nyingi zitaingia katika vita. Lakini Baba, kutakuwepo na matukio ya kutisha. Haya yote sehemu ya yenyewe tumeanza kuyashuhudia, magonjwa ambayo ni ya ajabu. Lakini Baba, tunajua ya kwamba huyu ni mpinga Kristo ambaye inawezekana anaishambulia kazi ya wokovu. Basi Baba, endelea kutusaidia kama kanisa, haya yote yaweze kukaa mbali na sisi ili tuendelee kuabudu na kukutukuza mpaka wakati ule ambao wewe utaona kwamba ni sahihi Kristo aweze kurudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, pia asubuhi ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya yale yote ambayo tunayafanya ndani ya kanisa, zikiwa ni shughuli za ujenzi ambazo Baba zimekuwa zikiendelea katika eneo letu la Kayanga. Endelea kutusaidia kama kanisa ili kwa pamoja basi tuweze kusonga mbele na kuhakikisha tunafikia mafanikio ya kile ambacho Baba inawezekana tumekiandaa ili ukiweze kukupa wewe sifa, heshima pamoja na utukufu. Basi Baba, kwa kuwa ni majira mengine na wakati mwingine tunapokuja mahala hapa, tupe mioyo yenye usikivu lakini masikio yenye kuweza kusikia kile ambacho utakwenda kuliambia kanisa asubuhi ya leo, ili wewe mwenyewe kupitia madhabahu hii basi Baba tuweze kukupa heshima vile vyote ambavyo vinakustahili, ikiwa ni sifa, lakini Baba wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu, maana hii ndiyo shauku yetu inayotuleta kila mara tunaposimama hapa ndani ya nyumba yako. Tunayo mengi ya kuomba asubuhi ya leo, lakini tupe na mengine mengi ambayo unaona yanafaa na ambayo yale yote hatukuyataja, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwenye ibada takatifu ya Jumapili, na ikiwa ni ibada ya kwanza Jumapili ya leo, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye katikati ya wiki tuliweza kukutana na kuzungumza kwa pamoja, lakini bado akasisitiza niweze kufikisha salamu zake za upendo kwa wana wa Mungu ambao tungekutana kwenye ibada nyingine kama hizi. Na Jumapili hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Petro, sura ni ile ya kwanza mstari wa 15 pamoja na ule wa 16, nitaweza kuusoma. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kusanyiko tuketi. Basi niwakaribishe waimbaji, watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa sasa kusikiliza mafundisho.
Asante sana ndugu zangu wapendwa waimbaji ambao umeweza kutupatia wimbo ambao unatukumbusha juu ya Bwana wetu alivyo mtakatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa, akina kaka dada katika Kristo ambao tunaungana kwa pamoja asubuhi ya leo katika ibada hii, kama pia tunao wageni ambao tumekwisha kujumuika nao, niungane nanyi wote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye ametupa siku hii ambayo ni mpya katika sehemu ya siku zile ambazo inawezekana tutakuwa nazo katika maisha yetu ama tumekwisha wahi kuwepo nazo katika maisha yetu. Lakini vile vile tunaendelea kumtukuza Mungu kwa pamoja kupitia uimbaji, kupitia kuja katika madhabahu kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wetu, lakini vile ambavyo tunatoa nafasi hii kuweza kusemezana naye, lakini vile ambavyo tunatenga muda wakati mwingine si katika ibada hizi tu za Jumapili ama kwa ibada zile nyingine ambazo zinakuwepo katika majira katikati ya wiki ama kule kwenye jumuiya zetu, lakini vyovyote vile inavyokuwa, bado kwa pamoja tunaendelea kumpa Mungu sifa pamoja na utukufu wake ambao yeye unamstahili. Lakini kama ambavyo tumeweza kusikia somo ambalo tunalipokea asubuhi ya leo, ni somo ambalo linatuonyesha juu ya kanisa linavyopewa wito wa kuwa watakatifu. Waimbaji kwa wimbo ambao wamemaliza nao ni wimbo ambao unaonyesha kwa namna gani Mungu yeye mwenyewe kwanza sifa yake ni utakatifu. Na ndiyo maana analiita kanisa. Ukiona katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu akizungumza na wana wa Israeli wakati fulani kupitia Musa, anawasisitiza juu ya habari ya kuwa watakatifu. Kwa maana yeye mwenyewe anasema ya kwamba sifa yake ni mtakatifu, kukamilika. So ukasema ya kwamba mchakato ambao kama kanisa tunatakiwa kupitia ili tuweze kufikia. Lakini kanisa linapoitwa, kwa maana kwamba walioko ndani ya kanisa, tunasema kwamba kanisa linaitwa kuishi maisha ya utakatifu, ni wale wote tulioko ndani ya kanisa. Lakini kwa kuitwa huku, hata Mtume Petro anapoandika waraka huu kwa watu wote anaangalia. Na ndio maana maneno haya Petro anayaandika si kwamba ni kwa ajili ya watu fulani fulani, anaandika kwa watu wote namna wanavyostahili kuwa. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Tunaona tukajiuliza, ni nani aliyetuita? Tumeitwa ili iweje? Tumeitwa wapi? Ni maswali ambayo kama kanisa tunaweza tukajiuliza. Huyu aliyetuita ni nani? Kwa sababu yeye hapa anasema ya kwamba kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Nimeweza kudokeza katika kitabu cha, unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ukisoma sura ile ya 20 mstari wa 7, anasema jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Angalia, huyu yeye mwenyewe anaendelea kusema, ukisoma pia katika kitabu kingine, katika sura nyingine, kitabu hicho cha Mambo ya Walawi, anaendelea kuonyesha kwamba sifa yake yeye mwenyewe ni mtakatifu. Ukisoma katika sura ile ya 11. Lakini angalia, Mungu mwenyewe anajaribu kuzungumza na wana wa Israeli ambao ni taifa ambalo kidogo wale wote waliokuwa kule ndani yake wakati wapo katika nchi ya utumwa, utakatifu ni kitu ambacho kilikuwa kimeondoka. Lakini kwa sababu amekwisha kuwaweka katika maisha mengine, anawafundisha juu ya namna kama wao ambao sasa walikuwa wanatakiwa kumwabudu Mungu aliye wa kweli kwa namna ambavyo walikuwa wanastahili kuishi maisha ya utakatifu. Sasa hili ni jambo ambalo ndani ya kanisa hivi leo tukasema ya kwamba limekuwa ni shida, tena shida isiyokuwa ya kawaida. Maisha ya utakatifu kidogo kimekuwa ni kigingi cha kuweza kuyafikia yaliyo mengi. Ukisoma katika Injili ya Mathayo, mara nyingi Mungu anatuambia kwamba tunatakiwa kutafuta kwanza ufalme wake katika sura ile ya 6, na hayo mengine yote tuweze kuzidishiwa. Watu walio wengi tunapokuwa tukifundisha hivi, kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi sasa inawezekana hatuyapati hayo mengine tunatakiwa kuzidishiwa kwa sababu bado hatujautafuta kwanza ufalme wa Mungu? Majibu yake nikamwambia ndivyo ilivyo, kwa sababu hii ni sifa, hii ni siri. Mungu yeye mwenyewe anasema kwamba ili uweze kufikia kitu fulani lazima uweze kupitia kitu fulani. Anasema kwanza kutafuta ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tuweze kuzidishiwa kama wale wote ambao tayari tumemfuata. Lakini mtu huyu aliyeniuliza hivi nikampa mfano, nikamwambia hebu angalia kwa mfano, kuna watu ambao wana imani zao. Imani wakati mwingine nizungumzie kwa watu ambao wana imani hizi nyingine za kishirikina, imani za kichawi, kwa sababu ni mambo ambayo yako katika dunia hii. Watu hawa mara nyingi sana Katika imani hizi kuna mambo ambayo wanayaamini wao kama wao, na ni lazima waweze kuyafuata ili mafanikio yao yanayopatikana na hayo ambayo wameamini yaweze kuwepo. Kama ni taratibu za kutoa sadaka zitazingatiwa katika imani hizo. Kama ni taratibu za kutoa kafara katika kanisa, tukizungumza juu ya habari ya kafara, neno ambalo wakati mwingine inawezekana likawa linaleta kaukakasi kwamba inawezekanaje ndani ya kanisa kukawepo na mambo pia tukawa wanazungumza vitu wakafananisha na kutoa kafara. Ni mambo ambayo yako kule nje, lakini angalia mambo ambayo yako kule ni vile tu ambavyo wamewekewa taratibu za kutoa sadaka. Lakini sisi tulioko ndani ya kanisa tunaweza tukajiuliza zile taratibu ambazo zimewekwa ndani ya kanisa ili kuweza kufikia yale ambayo inawezekana ni mahitaji yetu katika maisha yetu kama wanadamu. Je, tunayafuata? Kwa sababu katika maisha ya binadamu mara zote mwanadamu huwa anayo mambo mengi ambayo anayahitaji. Na mara nyingine inawezekana katika kuyahitaji haya, wakati mwingine anamhitaji Mungu, anamuomba Mungu. Lakini wakati mwingine mwanadamu huyu inawezekana wakati mwingine anasahau. Na wako wengine ambao katika nyakati ambazo ni sawa tu zimeandikwa ya kwamba tumuite yeye wakati wa shida naye ataonekana. Ni mambo tu ambayo yapo na yameandikwa. Lakini je, anapoonekana katika nyakati za shida, je, huwa Mungu huyu tunabaki kuwa waaminifu kwake? Ni mambo ambayo tunaweza tukajiuliza kama watu ambao tuko ndani ya kanisa. Leo hii ndani ya kanisa, kitu ambacho kinaitwa dhambi katika kukemewa kwake na namna ambavyo walio ndani ya kanisa mapokeo walionayo ni kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti sana. Mara nyingi wakati mwingine nimefikia hatua dhambi kinaonekana ni kitu ambacho ni cha kawaida. Yaani watu inapozungumzwa dhambi, kwa mfano mafundisho yakawa kawaida tu, labda mchungaji anafundisha kawaida, tuache dhambi, watu wakaona kama ni kama wimbo. Watu wamekwisha kufikia hatua wanachukulia ni kawaida. Na wakati mwingine watu wengi wamejenga mazoea mpaka na Mungu. Jumatano nakumbuka tulipokuwa hapa, wale tulioweza kuhudhuria ibada ya hapa, niliweza kuwafundisha juu ya mfano mmoja, nikawakumbusha mfano mmoja katika Biblia wa yule kijana ambaye alikuwa ni tajiri. Angalia kijana huyu katika Biblia anasema ya kwamba alikuwa ni tajiri, lakini akiwa ameambatana siku moja na Yesu Kristo katika msafara fulani, akamuuliza Yesu, Bwana mimi bwana mkubwa, mambo haya yote nimejua yaliyo mengi, kwamba ili niweze kurithi uzima ni lazima niweze kwanza niweze kumpenda Bwana Mungu. Akasema nimezishika amri zote. Tena akasema sikuzishika tu, yani tangu utoto mimi haya mambo ya masheria sheria na maamri ni mambo ambayo yani nimekuwa nayo. Yani katika lugha ya kawaida akasema ya kwamba yani kogiroti yani hivi vitu tukuzira navyo ebyantu bintu bizanira mwe yani vitu vya kawaida tu. Yani wewe utaniambia nini? Hivi vitu vyote navijua kwamba ni amri za Mungu na utaratibu kwamba iko hivi na hivi, basi tutaweza kurithi uzima wa milele. Sasa akasema hivi, wewe Yesu unavyotufundisha hivi sasa, kwa mfano kama mimi, na inavyoonekana katika lugha ambayo ni nyepesi, huyu mtu huyu tajiri ni kama anazungumza katika hali ya kujigamba. Sasa Yesu wewe, yani kama anamuuliza wewe utaniambia nini? Yani mimi nifanye nini kingine cha ziada zaidi ya hivi? Si nimeshavijua hivi vyote. Lakini Yesu akamwambia ni sawa, haya yote uliyajua tokea utoto, uliyashika, haina shida, obikulire mutibine mwaga chonka mbwenu, ila unachotakiwa ukifanya, uza vyote ulivyo navyo na uende hivi vitu kisha kuviuza, basi wagawie mali utakazokuwa umezipata wale ambao ni wahitaji, kwa maana kwamba maskini. Kijana aliposikia hivi, huyu tajiri, Biblia inatuambia kwamba hili lilikuwa ni jambo ambalo aliona ya kwamba ni gumu, akaona kwamba hili haliwezekani. Yeye akasema huyu Yesu, yani ina maana yeye anaona kwamba yani kwa lugha ambayo ni nyepesi, mimi inawezekanaje nikamfuata kwamba kwa kuacha vyote nilivyo navyo niuze kila kitu? Akaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini angalia katika maisha ndani ya imani ya huyu kijana kikawa ni kigingi, utoaji. Hayo huwa tunajifunza katika somo la utoaji. Huyu kijana tunaona ya kwamba hiki kinakuwa, tunapozungumza juu ya habari ya kigingi, unajua kwa mfano nikizungumzia kigingi, kigingi huwa mara nyingi kinawekwa kwenye vyombo, labda vyombo ambavyo vinaserereka. Kwa mfano tunasema kama magari, labda gari ambalo halina gari huwa likipaki huwa lina kitu kinaitwa handbrake, brake ya mkono huwa inafungwa kwa maana kwamba lisiweze kuondoka. Labda yule aliyelipaki pale dereva aweze kulikuta pale, labda hata kama ameondoka ni asubuhi, usiku amepaki, asubuhi alikute vile vile. Lakini kama basi halina ile inaitwa handbrake nzuri, huwa mara nyingi linawekewa kigingi ili wakati mwingine lisiweze kuserereka. Yaani kitu ambacho kinazuia. Lakini tunaweza tukasema ya kwamba tukiangalia mfano wa huyu kijana ambaye ni tajiri katika Biblia na Yesu Kristo anapozungumza naye, tunaona ya kwamba juu ya kuuza alivyo navyo aweze kuvigawa kwa maskini. Yaani na maana abaki kama, inawezekana wakati mwingine tunaweza kusema ya kwamba abaki kama hana kitu tena, kwake kilikuwa ni kigingi cha kuweza kumzuia huyu mtu asiweze kutoka katika hatua alionayo na kwenda katika habari ya uzima wa milele. Natoa mfano huu nikirudisha ndani ya kanisa. Kuna mambo ambayo yapo ndani ya kanisa ambayo yametuzuilia kufananishwa na Mungu. Kama waimbaji ambavyo wameweza, nimezungumzia sana wimbo wa waimbaji, wanasema sifa ya Mungu, Bwana Mungu, Bwana wangu, Mungu wangu na mtakatifu. Lakini yeye anasema ya kwamba iweni watakatifu kama mimi. Mungu mwenyewe anasema kama mimi yeye alivyo mtakatifu. Lakini ndani ya kanisa inawezekana kuendea huu utakatifu kuna kitu ambacho ni kigingi ambacho sisi kama wenyewe kimetuzuia. Tuko ndani ya kanisa. Tunatakiwa kujiuliza, watu tulio wengi ndani ya kanisa inawezekana kuna mambo mengi ambayo tunahitaji. Wengine ni wagonjwa, tuko ndani ya kanisa. Ni jambo ambalo ni sawa sawa tu, tunalitambua na kulielewa. Wengine tuna mahitaji yetu na inawezekana wakati mwingine ni ya kiroho. Mtu mwingine anasema ya kwamba ninakwenda kanisani, lakini ninapokwenda kanisani mara zote mimi kinachonipa shida, yani huwa sielewagi wakati mwingine wanapokuwa wakifundisha, wakati mwingine wanapokuwa wakihubiri, yani sielewi mafundisho. Anasema ya kwamba yani nifanye nini ili niweze kuelewa? Hiki nacho katika mtu huyu akasema ya kwamba ni kigingi, yani yeye ana changamoto ya kutokuwa na uelewa, ni kigingi, haelewi mafundisho. Ni jambo ambalo linakuwepo. Lakini namna gani haya yote tuweze kuondokana nayo ni vile tu ambavyo tumeweza kuendelea kujenga mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunaona tukajiuliza, vigingi vyetu ndani ya kanisa ni vipi? Vigingi vyetu kwenye imani ni vipi? Kwa sababu sisi ambao tayari tumekwisha kuwepo ndani ya kanisa tunatakiwa tuwe na utofauti. Na ndiyo maana Petro anapoandika waraka huu kwa watu wote, wako watu ambao wanamuelewa vizuri. Na ndio maana anapoandika kwa watu wote, wako watu ambao walikuwepo ndani ya kanisa na watu wengine walikuwa hawajawepo ndani ya kanisa. Huwa tunasema watu walioko nje ya kanisa. Hawa watu hawajaelewa. Sasa wanajiuliza, tunapozungumza juu ya habari ya utakatifu, utakatifu huu tunaufikiaje? Utakatifu huu tunauendeaje? Mchakato huu wake ukoje? Lakini mchakato wake ni rahisi, vile namna tu ambavyo tumemwamini Kristo. Lakini kama tumemwamini Kristo, haishii tu katika kumwamini Kristo. Bado tunaona, nimeweza kukupa mfano wa huyu kijana ambaye alikuwa ni tajiri. Yale yote alikuwa ameyashika. Leo hii tulioko ndani ya kanisa tumemwamini Kristo na tunasema ya kwamba tumemwamini Kristo. Lakini kuna kitu ambacho inawezekana wakati mwingine ni dhambi. Wakati mwingine inawezekana ni dhambi ambazo ni za kuonekana. Wakati mwingine ni dhambi ambazo hazionekani, zinatutafuna taratibu taratibu ili tusiweze kuufikia ukamilifu wa Mungu. Leo hii ndani ya kanisa tunaitwa wote kwa pamoja kuwa watakatifu, kuwa wakamilifu. Tunaposema juu ya habari ya utakatifu ni namna tu ambavyo kama kanisa, kama tulioko ndani ya kanisa tumekamilika. Tulioko ndani ya kanisa tunakamilishana, tunasaidizana. Kwa maana ya kwamba ili sote tuweze kuwa watakatifu na wakamilifu ni vile tu ambavyo tumekwisha kujitoa kwa ajili ya kusaidiana wote kwa pamoja kama ndani ya kanisa. Kama tunavyojua, kwa maana ya kwamba kwa habari ya wale wote walioko ndani ya kanisa ni mwili mmoja tu wa Kristo. Na sote tulioko ndani ya kanisa, Biblia inatufananisha ya kwamba sisi sote ni viungo. Kiungo kimoja kikipata maumivu ama kiungo kimoja kikijeruhiwa, mwili mzima utasikia maumivu. Katika kanisa la Kristo ama mwili wa Kristo ambao unatuunganisha sote kwa pamoja, sote kwa pamoja tunaounda, tumetakiwa kuenenda katika njia ambayo ile ambayo inastahili. Katika Agano Jipya lilipokuja, wakati huo tunatokea katika Agano la Kale, wale waliokuwa wapo katika Agano la Kale, ndio maana utaona ya kwamba walikuwa na mambo ambayo kidogo yalikuwa yanawafunga sana, mambo ya kisheria sheria. Lakini sheria zile mara nyingi sana zilikuwa zinalenga katika mambo ya mwili. Mtu ambaye amefanya hivi, hukumu yake ilikuwepo, yani kulikuwa hakuna tena mjadala. Lakini wale washirika wote ambao tayari walikuwepo ndani ya kanisa, angalia Kristo naye anazungumza na anaona kwamba hawa watu waliokuwepo ndani ya kanisa, kitu ambacho walitakiwa kuwepo nacho ni kukamilika. Watawezaje kukamilika hawa? Kaja habari ya neema. Ndio maana hata leo hii kanisa linaishi katika kipindi cha neema ambacho ni cha kungojea kurudi kwa Bwana. Na ndio maana hata leo hii hatuwezi tukaiona ghadhabu ya Mungu kwa namna ile ambavyo ilikuwa inakuja katika majira yale. Ni vile tu neema tulionayo, wakati mwingine tunaona tukawa tunaizungumza tu katika madhabahu, tunaona kitu cha kawaida. Tunazungumza neema, watu sasa tunaishi katika kipindi cha neema, basi tutaendelea kutenda wakati mwingine dhambi ndogo ndogo. La hasha. Mtume Paulo anaandika kwa Warumi, anawasisitiza juu ya habari ya kuishi maisha ambayo ni ya kufuata. Na wakati mwingine Mtume Paulo anaandika waraka kwa wengine, ambao ni Wakorintho anawasisitizia juu ya namna ambavyo kwa kuwa neema imeisha kuwepo juu ya kanisa, hatustahili kuishi katika maisha ya dhambi. Tumetakiwa kukamilishwa, kukamilika kwa kulifuata wakati mwingine fundisho, kwa sababu haya yote hatuwezi tukayapata tusipokuwa watu wa kuitafuta kweli. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tutasikia tena waimbaji watupe wimbo fungu moja, lakini pia tutasikia kutoka kwa shemasi wetu wa kusanyiko la Kagutu. Atafika hapa naye aweze kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Wa shangwe tukitunza imani, tutamwona Bwana katika enzi yake, tutamsifu daima kwa furaha. Itakuwa shangwe, itakuwa shangwe. Asante sana waimbaji. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini washukuru waimbaji ambao inaonyesha ni kwa namna gani itakuwa shangwe kwa yule mtu ambaye tunaweza tukasema atakayekuwa mtakatifu. Kwa sababu wapendwa, tunapaswa kutambua jambo kwamba utakapokuwa mtakatifu, Biblia inasema kwamba ni heri na mtakatifu mwenye ufufuo katika sehemu ya kwanza katika Ufunuo. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo tunapata somo ambalo tunaona kwamba linatoka Petro ya kwanza. Ile sura ni ile ya kwanza, sura ya 15 mstari ule wa sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Ndugu zangu wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaona ni kwa namna gani tunapaswa kuishi katika hali ya utakatifu. Lakini je, ni mambo gani ambayo yatatufanya tuitwe watakatifu? Na ni mambo gani ambayo yatatufanya tuishi katika hali ya utakatifu? Kwanza tunapaswa kutambua jambo. Mtume Paulo anasema, je, ni jambo gani ambalo litanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida? Je, ni ziki? Je, ni mateso? Kuna wakati kuna ibada kama mbili hivi au tatu ziliwahi kupita hapa, kuhani wetu akazungumzaje? Akasema kuna wakati mvua ilinyesha sana, waumini wakawa hawajahudhuria wengi. Akasema leo ndo tutaona wale watu ambao wanapenda kamserereko. Lakini hilo neno ni kwa sababu gani? Tunaweza tukaona kwamba ni kwa namna gani tunapaswa kutambua kwamba kama unahitaji kuwa mtakatifu lazima ujiwekee tahadhari kwamba ni jambo gani ambalo litanitenga na upendo wa Mungu. Na ndo maana wapendwa kaka na dada katika Kristo, Mungu anapomuita Musa na kumwambia kwamba sasa waambie wana wa Israeli kwamba wao watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Leo hii kama kanisa tunapaswa kutambua jambo kwamba kipindi kile kuna maisha waliweza kuyaishi. Ukiendelea mbele kidogo kwa hayo maneno ambayo anayazungumza, anawaonyesha ni kwa namna gani kwenye amri 10 zake anawaonyesha ile amri ya kwanza na kuambia, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini wapendwa, nikatambua jambo. Mungu mwenyewe kuzungumza hilo jambo ni kwa sababu leo hii nitatolea mfano mdogo sana. Leo hii uwe Mkristo usiwe Mkristo, uwe mcha Mungu usiwe mcha Mungu, siku ya Jumapili huwa kila mtu anaikumbuka. Yaani hata mtu asiwe na ratiba ya kuhudhuria ibada, kama ni Jumapili, kama mnafanya kazi, mara nyingi nimekutana na watu unaona anakuambia kesho ni Jumapili nyanchati na ukoranili mazi, anaikumbuka. Lakini amri ya tatu inasema ikumbukeni siku ya Sabato na kuitakasa. Walio wengi wanaikumbuka kwamba ni Jumapili, lakini hawaitakasi. Na ndio maana Mungu mwenyewe akajua kwamba watu hawa wananijua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wao, lakini wakawa na ile miungu mingine. Ndio maana kwani wetu alivyokuwa hapa akasema kila mtu kuna kitu ambacho anaweza akawa anakiamini.
Na ndio maana Mungu mwenyewe akaona kwamba hawa watu kweli wananijua kwamba mimi ni Bwana Mungu wao, lakini bado wana miungu ambayo walikuwa wakiabudu. Ndio maana akawaambia kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, sisi kama kanisa kuna mambo ambayo tunapaswa kutambua kwamba sisi kama kanisa kuna mambo ambayo yanaweza yakatutenga na Mungu. Kama tunavyojua kwamba dhambi hututenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha na Mungu. Tunapotoka nyumbani na kuja nyumbani mwa Bwana kanisani, tunapata kutambua kwamba kuwepo ndani ya kanisa, kuwepo ndani ya ibada, tunapata kuitwa watakatifu. Kama Mtume Paulo anapozungumza kwamba msisahau kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Tunapokusanyika, hilo jambo linamfanya Mungu mwenyewe ajitwalie heshima na utukufu kupitia sisi wenyewe, kwamba tumekuja ndani ya ibada, lakini Mungu mwenyewe anapata kujitwalia heshima na utukufu. Lakini kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo linapotufundisha kwamba tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa kudumu katika fundisho la kimitume, kwa sababu tunapokuja kwenye ibada, Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe tunaona anamwambia Nikodemu kwamba amini amini nawaambieni, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Tayari unapobatizwa kuna jambo ambalo tayari linakufanya uitwe mtakatifu. Lakini tunapokuja kwenye ibada tuna ushirika. Kwanza kabla ya ushirika kuna msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi kama nilivyozungumza kwamba dhambi zinatutenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha. Tunapokuja kwenye ibada tunatambua kwamba tunapata kuwa karibu na Mungu, kwa sababu tunaona kwamba ni kwa namna gani tunapopata msamaha wa dhambi tayari nacho ni kigezo cha kutufanya tuitwe watakatifu. Lakini bado tunapopata ushirika mtakatifu, nao tunaona kwamba ni kwa namna gani Kristo mwenyewe anathibitisha na kusema kwamba aurai mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Unapokaa ndani ya Kristo unapata utambue jambo kwamba unapokuwa ndani ya Kristo kuna maisha fulani ambayo hupaswi kuyaishi. Unapokuwa ndani ya Kristo lazima utaitwa mtakatifu kwa sababu kuna maisha ambayo utayaishi ya kiroho. Na ndo maana kila mara tunakuja kwenye ibada ili tutakaswe, tunakuja kwenye ibada ili tuitwe watakatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, lazima tutambue hayo mambo kwamba yatakayotufanya tuitwe watakatifu ni pale tu ambapo tutahudhuria ibada mara kwa mara. Tutakapoitwa kwenye ibada tukahudhuria, hayo mambo yatatufanya tuitwe watakatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, ili sisi tuitwe watakatifu lazima iki kitabu ambacho tunaweza tukasema kwamba kipindi kile Biblia ilikiita kwamba ni kitabu cha Torati, Biblia unapaswa iweke ndani yako. Tunaona Mfalme Sulemani anamwambia, kile kitabu cha Mithali anasema kwamba mwanangu, kama amri za Mungu utaziweka ndani ya kibao cha moyo wako, na mimi nitapata raha moyoni mwangu. Ni kwa namna gani utakapokuwa amri za Mungu umeziweka ndani yako, kuna mambo ambayo hautayaishi, utaitwa mtakatifu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka katika Kristo, katika ibada hii tunayo bahati tena, tunaye shemasi tena wa kusanyiko letu la Kayanga ambaye siku kadhaa tukuwepo naye kwa sababu alikuwepo kule masomoni. Basi nitaomba naye atafika hapa aweze kutuhudumia hata kwa ufupi tu tusikie sauti yake, lakini nitaomba waimbaji, tutapata wimbo kutoka kwenu fungu moja wakati wanapokuja hapa kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Jina la Bwana Yesu, jina lenye uzima, damu ya Yesu ilimwagika ili tupate uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Jina la Bwana Yesu, jina lenye uzima, damu ya Yesu ilimwagika ili tupate uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Uzima, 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 uzima wake ni wa milele. Uzima wake, uzima wa milele.
Wenye kutafuta uzima aje kwake. Asante sana ndugu wapendwa waimbaji, wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niweze kushukuru chombo chetu cha Mibaraka ambaye ameweza kunipatia nafasi niweze kuongezea machache katika somo ambalo limeweza kutuongoza kwa siku ya leo. Ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, tumeweza kutoka sehemu mbalimbali majumbani kwetu, tumeweza kuja hapa tukakusanyika katika nyumba yake Mungu tukiwa na malengo tofauti tofauti. Wengine wamekuja na huzuni, wanahitaji faraja ya Mungu. Wengine wamekuja na shukurani, lakini wengine wamekuja na maombi maalum kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yao. Lakini lengo letu kuu moja ni kwamba tuweze kupata utakaso, tuweze kuwa watakatifu. Tukiangalia mambo ambayo yanatufanya kuwa watakatifu, ambayo tunayakimbilia, ambayo tunakuja kuyafata katika ibada takatifu, yapo mambo makuu manne ambalo ni neno, utakaso, chakula cha uzima, lakini pia tunaweza kupata baraka kwa jinsi ambavyo tunajitoa kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni mambo ambayo yanatuweka katika hatua yetu sisi kuweza kuwa watakatifu, kuwa wasafi. Katika kitabu cha Ufunuo anatuambia ya kwamba mtakatifu na azidi kutakasika. Kwa nini anatuambia kwamba mtakatifu na azidi kutakasika? Niweze kutoa mfano kwamba ikatokea kama tulivyo hapa watatu, tutoke hapa tupite kirabuni au tuende kwenye Daranguro huko kwenye disco tuende kucheza na tulivyo na uniform zetu hizi. Kwanza wale ambao tutawakuta mle watatushangaa. Lakini kwa nini wanatushangaa na wakati wao wapo mle wanaendelea kunywa pombe, wanaendelea na shughuli zao nyingine, na wanashangaa sisi ambao tumekuja kujumuika nao? Ni kwa sababu ukishajiweka katika mazingira ya utakatifu, pale ambapo utakuja kujikwaa, pale ambapo doa litadondoka kwenye nguo ambayo imetakata, litawahi kuonekana haraka kwamba imewezekanaje kwa hawa ambao wameshajiwekea maisha ya utakatifu, nao wanakuja kuchangamana tena kuharibu ile ahadi yao ambayo wameweka baina yao na Mungu. Hivyo basi inatuonesha ya kwamba kweli mtakatifu azidi kutakasika. Haina maana ya kufanya usafi siku zote ukaja ukajichafua siku ya harusi, ukaingia kwenye harusi ukiwa mchafu. Hawatosema kwamba huyu mtu ni msafi, bali watakuita mchafu. Ndiyo maana Mungu anatuambia kwamba mtakatifu azidi kutakasika, ili anaporudi Yesu Kristo atukute katika hali ya usafi, asiwe na kinyaa cha kutushika. Tuwe tunatambulika kwamba kweli hawa ni wana wa Mungu ambao wamejitakasa na kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Wapendwa, tunakuja katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi tunazo dhambi mbalimbali ambazo tunazitenda kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuwazia ndugu zetu mawazo mabaya au kwa kufikiria vitu ambavyo kwa Mungu havifai. Yote hayo neno letu linatuambia ya kwamba ni mambo ambayo yanatufanya sisi kuwa na mawaa, yanatutenga mbali na Mungu wetu. Sasa ili tuweze kuwa karibu na Mungu wetu, ni lazima tuweze kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, kama somo letu ambavyo linaweza kutusisitiza kwamba kama yeye Mungu wetu alivyo mtakatifu, vivyo hivyo nasi twapaswa kuwa watakatifu. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, nimeambia niweze kuongezea machache, lakini natumaini tukiyashika hayo tukayaweka akilini, Bwana atatubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu akina kaka na katika Kristo, tumeweza kupokea mafundisho mazuri tu ambayo mashemasi wetu wameweza kuyaongezea hapa, kama ambavyo tumeweza kusikia Shemasi alipokuwa hapa, shemasi wa kusanyiko ametolea mfano. Yaani sasa alipokuwa akiutoa kidogo na mimi nikawa kama vile nataka kucheka. Yaani kwa mfano katokea hapa tulipiga suti zetu hizi katoka tukaenda sehemu. Yaani kwanza tukifika pale watu wengi watashangaa, watasema hivi imekuwaje? Hawa wamepotea njia au wamekuja hapa? Wengine watasema hawa wamekuja kutuchora. Yaani kuna namna ambavyo tutachukuliwa. Lakini ni vile tu maisha ya hawa watu yanavyoonekana. Maisha ya hawa watu ambavyo namna fulani wameisha chaguliwa kwamba waweze kuwepo. Unaposikia Mtume Petro anasema kwa watu wote, ina maana katika hawa watu wote kuna makundi. Yaani katika hawa watu wote kuna makundi ambayo ni wale ambao hawastahili. Yaani hawa watu inaonekana labda, nitoe tu mfano ambao ni rahisi. Yaani kama Mungu labda leo hii angelikuwa basi nafika ule mwisho ambao tunausoma katika maandiko ya kwamba leo umefika, basi hawa watu kuna kundi ambalo lazima, yani linaonekana kwamba leo basi hukumu itatolewa. Na katika maisha yetu ya kawaida huwa tunawaona watu wa design hii. Yaani huwa tunaona kwamba hawa watu waliko, inawezekana basi kama mwisho ungelikuwa ni leo, basi hawa watu na wenyewe inawezekana wangelihukumiwa katika kile ambacho tunakisikia kwamba ni katika tanuru la moto. Ndivyo ambavyo wakati mwingi sana ambavyo tunakuwa tunaona ya kwamba hivyo inastahili. Lakini papo hapo kuna watu wengine ambao katika kuona kwetu vile tu ambavyo sisi katika maisha yetu ya kawaida tunaona kwamba lakini hawa kama basi mwisho ungelikuwa ni leo, inawezekana hawa watu wote hawa basi wangelikuwa katika sehemu hiyo ambayo inazungumzwa ya kuume wa mkono wa Mungu, ambako Yesu anasema amekwenda kuandalia wao nafasi. Lakini pia angalia shemasi wetu alipokuwa hapa ameweza kufundisha juu ya maisha ya mwanadamu namna gani anajitenga na Mungu. Akafundisha kwamba dhambi mara zote inamtenga mwanadamu na Mungu. Yaani dhambi inaweka kama mpaka, yani wa mwanadamu kuweza kuzungumza na Mungu. Yaani katika urahisi, yani kwamba mtu mwenye dhambi mara zote yeye kuzungumza kwake na Mungu huwa kuna mpaka. Yaani inawezekana huyu mtu wakati mwingine anamwogopa Mungu hata kuzungumza naye. Lakini Biblia yenyewe huwa inatuambia kwamba Mungu yeye mwenyewe huwa asikii maombi ya wakosaji, maombi ya waovu. Na nikupe siri moja, watu walio wengi ndani ya kanisa huwa wana tabia moja. Nimewahi kuishuhudia hii kwa mtu mmoja, lakini ambaye siwezi nikamtaja. Yeye akasema aisee, yani katika kipindi hiki napitia mambo ambayo ni magumu. Yaani sijui imekuwaje, yani Mungu amenisahau. Hati kwa kweli naomanya, yani Mungu anyebirwe. Yani kwa kweli, yani tenkumanya. Yani Mungu kwa kweli aliyo anaacha kunyijua. Sasa tukawa tunajiuliza, alivyokuwa akizungumza hiyo tukawa tunajiuliza, yeye ni mara ngapi amemkumbuka Mungu? Wewe unasema kwamba Mungu amekusahau. Na watu wengi Mungu mara zote katika maisha tulio nayo huwa tunamtumia wakati, yani tunamfanya kama dharura. Ukienda katika majengo ambayo majengo makubwa mara nyingi sana yanapokuwa yamejengwa huwa yanawekewa vitu ambavyo ni vya dharura. Utaangalia wakati mwingine anawekewa hizi zinaitwa nini hivi zuia moto. Vinapokuwa vimewekwa ni kwa maana kwamba kunapotokea ajali ya moto basi mtu yeyote aweze kukichukua na basi na aweze kukitumia, lakini yule ambaye labda anafahamu namna ya kukitumia. Utaangalia katika majengo hayo wakati mwingine kama ni majengo ambayo ni marefu yale ambayo yanakuwa ni magorofa, ukipanda juu zaidi huwa kuna, ukichunguza katika yale majengo ambayo watu wamewahi kusafiri na kuona, utakuta katika kila baadhi ya vyumba ama kama kuna makorido yale huwa zimewekwa kengele ambazo ni maalum kwamba kunapotokea dharura kuna sehemu ambako mtu yeyote anaweza akabonyeza na ile dharura ikawafikia taarifa watu wote walio katika lile jengo lile ili waweze kuondoka mara moja. Sasa maisha, kuna watu tulioko ndani ya kanisa, angalia Mungu yeye hayuko kwa staili ya namna hiyo. Yaani Mungu yeye huwezi ukamtumia tumia ovyo ovyo wakati wa dharura. Katika maisha tulionayo, Mungu yeye mwenyewe angalia, anataka tuwe karibu naye. Amezungumza vyema hapa dhambi kwa namna ambavyo inatutenga pamoja na Mungu. Lakini mara zote maisha ya mtu ambaye yuko karibu na Mungu, hata maombi yake hayawezi kufanana na mtu ambaye yuko mbali na Mungu. Ni vitu viwili ambavyo ni tofauti kabisa. Mtu mara zote ambaye huyu amebaki karibu na Mungu anayo maisha ambayo yanafanana na desturi ya wale watakatifu ambao wanasema ya kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watu hawa wenyewe kuzungumza na Mungu ni kitu kidogo tu. Na ndio maana mimi wanashangaga, huwa naangalia watu unakuta wanaomba, mwingine anaomba, analia, anatoa machozi. Mimi sijui haya kama huwa kwenye Biblia yenyewe kama na nyinyi wasomaji yaliwahi kuandikwa mahala kama Tukienda mbele za Mungu tu tunaomba, tunapiga makelele, tunalia. Wengine yani wanajigaragaza hadi chini. Sijui huu ni utaratibu gani. Lakini ukiangalia haya yote, ukichunguza kama ni mfuatiliaji mzuri na mtu ambaye ni mwelewa mzuri, utaona kuna sehemu kuna shida mahali, kuna sehemu kuna tatizo. Si bure kwamba mtu yule anakuwa mpaka awe vile. Kuna kuwepo na shida mahali. Lakini kama mtu tayari maisha yako umeunganisha pamoja na Mungu. Yaani kuna watu tukienda kwa Mungu kuzungumza naye, tunazungumza kama marafiki. Kwani mara zote kwa watu ambao tuchukulie katika maisha ya kawaida, watoto ambao wana baba, mara zote mtoto anapokwenda kuzungumza na baba, kwani anazungumza naye kwa vita, anazungumza naye wakati mwingine kama baba yake ni rafiki yake, yani hata katika kumuomba kitu hakuna ile hali ya kuweka kuwepo na umbali, wanazungumza kama marafiki. Mungu wetu yeye katika kanisa anataka sisi tuweze kuwa marafiki naye. Ndio tunao tukasema ya kwamba ni fundisho ambalo ni jepesi sana kutokana na somo ambalo tumelipokea leo. Urafiki wetu, karibu wetu na Mungu ukoje? Tumetengenezaje mazingira? Na ndio maana kuna wengine ndani ya kanisa, niwape siri moja, yani sisi katika kuomba kwetu katika maisha yetu ya kawaida, yani hatupotezi muda mwingi kuzungumza zungumza. Kuna mtu mmoja nikamwambia siku moja, unapokuwa unamuomba Mungu wakati mwingine ujitahidi. Yani wakati mwingine unapokuwa unaomba usiombe kwa kukaa unarudia rudia kitu kimoja. Unajua mara nyingi katika kuomba, ndio maana katika kawaida kuna mtu anayeomba na kule mitaani tuna watu wanaoitwa omba omba. Wale wanakaa wanaomba omba. Yaani na maana kila wakati wanajiona kwamba wao ni wahitaji, wanahitaji, wanaomba omba fedha. Ukienda katika miji mikubwa kidogo utaona. Nakumbuka uliniambia ulipokuwa kule Arusha ulikuwa unaona. Aha. Hawa watu omba omba wenyewe ndio desturi yao walionayo. Lakini sisi tulioko ndani ya kanisa, katika kuzungumza kwetu na Mungu, kama tutakuwa tuko tayari kuwa karibu naye, hatuishi maisha hayo ya kuombaomba. Yaani sisi na maana Mungu anamwambia, kwa kuwa wewe umekwisha kusema ya kwamba ni utafute, nitafute haki yako na ufalme wako na wewe mengine nitazidishiwa. Nasubiri kuzidishiwa. Yaani ni utaratibu tu, kitu ambacho ni rahisi sana. Wenzetu wanasema kitu ambacho ni simple sana. Maisha ambayo ni rahisi sana. Sasa haya ndiyo maisha ambayo ya wale tulioko ndani ya kanisa tunayotakiwa kuyaishi. Wale ambao tumemwamini Kristo. Katika kumwamini Kristo tunajua kwamba yale yote yanawezekana kupatikana kwake. Yale yote ambayo tunawaza katika maisha yetu. Hatuishi kama hao ambao wanavyokwenda kule. Niwatolee mfano nisemee hao ni watu ambao wanaombaomba. Na wakati mwingine mara nyingi ombaomba huwa hawafanikiwi. Ndio maana ombaomba huwa haachagi kuomba. Mara zote atakaa anaombaomba miaka yote. Yupo pale pale. Unaweza ukaondoka mwaka huu na mwaka unaokuja ulimwacha mara fulani ukamkuta tu. Ni vile tu maisha yake ambavyo tayari yametengenezwa. Yana ukaribu gani na Mungu? Ndugu zangu wapendwa, akina kaka katika Kristo, ni lazima tuweze kujua wakati mwingine tunapokuwa tupo tunapokea msamaha wa dhambi kupitia sala ya toba, ni maisha ambayo tunayatengeneza kuwepo karibu na Mungu. Na hii ni shauku ya kila mwamini aliyeko ndani ya kanisa. Ni shauku ya kila mtu ambaye anakuja katika ibada takatifu kujenga maisha yake. Ndio maana nasemea kwamba mara zote tunatafuta kujenga mahusiano yetu pamoja na Mungu. Siku zote unapokuwa na mahusiano mazuri, tuchukulie tu mfano wa kawaida, unapokuwa mahusiano mazuri, labda mtu ni jirani yako, wakati mwingine hata una emergency vidogo vidogo, umeishiwa kachumvi ndani, kama mna mahusiano mazuri, unaenda tu, yani ni kawaida tu. Wakati mwingine unawezekana usiombe, ukaenda tu na kuchukua tu, ni kawaida tu, lakini kwa sababu tu mmejenga mahusiano mazuri. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi katika vitabu vyetu vya nyimbo tujiandae na kuomba sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 55 fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutaweza kusimama. Umeniita kwako kuna msamaha, ninayo moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, Basi kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu kwa namna ile ambavyo ametufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, asante kwa ajili ya siku ya leo. Hakika Baba, ni siku ambayo umeifanya, tunaishangilia na kuifurahia, kwa maana umetuita nyumbani mwako kwenye madhabahu ya neema. Tumepata kulisikia neno lako ambalo limetujenga na kutuimarisha. Ni namna gani kama kanisa tunatakiwa kukamilishwa na ule utakatifu kama ambavyo lilikuwa lengo lako la kumtoa mwanao Kristo, ili wale wote ambao watamwamini basi waweze kuishi maisha ambayo ni ya utakatifu, ili basi Baba uweze kusemezana na sisi kila tu pale ambapo Baba tutakuwa na uhitaji wa kusikia yale ambayo yanatoka kwako, lakini kukupa yale ambayo ni mahitaji yetu kama sisi wana wako. Basi Baba, tulioko ndani ya kanisa, endelea kututengeneza na kupitia msamaha wa dhambi ambao tumeupokea, tunajua ya kwamba Baba tunaendelea kukamilika tukijiandaa kwa ajili ya kumpokea mwana wako atakaporudi kwa ajili ya kanisa. Basi Baba, endelea kutuandaa, endelea kutujenga. Lakini zaidi pia katika ibada hii tulipopokea msamaha wa dhambi, tumeona ya kwamba sasa tupo na uhuru, tunayo kila haki, tutaisogelea meza yako, tutausherekea ushirika mtakatifu, ikiwa ni desturi yetu kama walioko ndani ya kanisa ya kumwendelea kumkumbuka Kristo mpaka wakati ule atakaporudi kwa ajili yetu. Basi twayaomba haya utupe na yako mengine mengi ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Basi kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 57 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Yako unisafika Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu Baba wa upendo, Mungu mwenye huruma, ambaye umeweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tunayo matamanio ya kuipata nafasi nyingine kama hii ili tuweze kuendelea kukusifu, tukuabudu na kukutukuza. Tazama Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa sasa kwa ajili ya ibada nyingine ambayo ni ya pili ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Wako wana wako ambao tutakutana huko. Basi Baba, tuongoze vyema, tupate kulisikia neno lako, tuendelee kujengeka na utufunze vile ambavyo Baba umeviandaa kwa ajili ya sisi wana wako. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tumekuja na sadaka zetu katika ibada hii. Tunaomba basi Baba uweze kuzipokea, lakini kila mmoja aliyeweza kutoa uweze kumbariki. Lakini zaidi ya yote Baba, endelea kutupa yale yote ambayo yanafaa na kupendeza kutokana na sadaka hiyo. Maana Baba, tunajua kwamba katika kila sadaka tunayoitoa imelibeba agano la kwamba yako matokeo. Basi Baba, endelea kututenga na kututengeneza ili siku nyingine pia Baba tuendelee kuleta vinavyofaa katika madhabahu yako ya neema. Lakini Baba, tunajua kwamba mbeleni bado tunaendelea na safari ya kuwekesha mavuno yetu kwa mwaka huu 2022, na safari hii tukiwa tulikwisha kuianza na tumefikia mahara, lakini Baba, bado shauku yetu na nia yetu kama wana wako tulioko ndani ya kanisa, tunahitaji kutoa dhabihu iliyo ya kweli, dhabihu ya haki. Basi Baba, kufikia mwezi ule wa 10, kila mmoja Baba endelea kumwandaa, endelea kumtengeneza ili kila mmoja aweze kuwa ametoa kile ambacho Baba kipo katika sehemu halisi ya mapato yake kama sehemu ya 10. Lakini Baba, tunaomba uweze kutupa yale yote ambayo Baba, kama tutakuwa tumekutolea katika haki itokayo kwako, yale yote ambayo yanapatikana katika baraka ya sadaka hiyo. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua kwa wapendwa mbalimbali hawakuweza kujumuika nasi katika ibada hii, waongoze katika ibada nyingine tuweze kuwa nao. Lakini Baba, wako wengine ambao ni wagonjwa wamelazwa hospitalini, wengine majumbani, wengine tunao ndani ya nyumba yako, endelea kuwaponya. Lakini wale wote ambao wanahitaji msaada utokao kwako, kwa kila mmoja kokote kule aliko, endelea kudhihirika katika maisha yetu, ili Mungu wewe mwenyewe tuendelee kukupa sifa, heshima pamoja na utukufu. Twayaomba haya yako na mengine mengi ambayo tungeweza kutaja, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.
Basi tunaweza kuketi. Asanteni sana. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini impendeze Mungu na iwapendeze waimbaji watupe wimbo fungu moja kwa ajili ya kufunga ibada. Waimbaji tafadhali karibu.